Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ni siku nyingine tena tupeane mastori mawili matatu ambayo yameweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii, na hapa bwana tupo na mwanadada QUEENDARLEEN. Mwanadada QUEENDARLEEN bwana ameweza kuzungumza hapa. Kuna video yake hapa bwana QUEENDARLEEN amezungumza kuwa bwana yeye katika maisha yake yote hatokuja kufanya kile kitu ambacho watu wanakisema kuwa anakifanya. Ni kitu gani hicho? Stori zilianza pale ambapo QUEENDARLEEN aliweza kurudiana na mwanaume wake ambaye ni Isiaka Mtoro baada ya kuwa wameachana kwa muda fulani, na baada ya kuwa wamerudiana, basi ndipo maneno yakaanza kuwa bwana QUEENDARLEEN pamoja na Sabra wanagombania sana mwanaume. Na by the way hizo story hata kabla QUEENDARLEEN hajaachana nyuma kidogo au tuseme nyuma kabisa QUEENDARLEEN pamoja na Sabra hakukuwa na maelewano mazuri, unaona bwana, na siku zote walikuwa wanaishi kama kwa kushindana shindana fulani. QUEENDARLEEN akifanya hiki Sabra atafanya kile, QUEENDARLEEN akifanya hiki Sabra atafanya hiki, unaona bwana. Sasa baadaye QUEENDARLEEN akawa ameachana na mwanaume wake, akawa ametengana na hapo ndipo ambapo Sabra akaonekana ni mshindi na madongo mengi sana akaanza kutupiwa QUEENDARLEEN. Baadaye mume akatoka tena kwa Sabra akaja kwa QUEENDARLEEN. Mume akaonekana ni mbaya kwamba ni mtu ambaye anatangatanga, anawachanganya changanya hawa wanawake. Unaona bwana, vijembe tena vikaanza kati ya QUEENDARLEEN pamoja na Sabra. Mpaka sasa hivi mambo ni taflani, vitu vimevurugika. Lakini sasa QUEENDARLEEN amekataa, amesema bwana yeye katika maisha yake yote hatokuja katu kugombania mwanaume, kwa sababu anadai kwamba yeye ni mtu fulani ambaye anajiamini sana, lakini pia kile ambacho watu wanataka kukiona kwa QUEENDARLEEN pamoja na Sabra, QUEENDARLEEN hawezi kukifanya. Yaani watu wanataka kuona hawa watu wanagombana, wanamgombania bwana. QUEENDARLEEN anasema hawezi kukifanya hicho kitu. Yeye Sabra ndo vitu ambavyo anavipenda, ndo mtu ambaye ana mdomo mdomo, lakini QUEENDARLEEN anasema toka ameingia kwenye ndoa hajawahi kukutana na Sabra wakajibishana maneno ya hapa na pale, na inawezekana pia hawajawahi hata kuonana, ila wanaonania tu mitandaoni. So tumsikilize hapo QUEENDARLEEN, alafu nitakusogezea maoni ya watu wanasema nini baada ya QUEENDARLEEN kuwa amesema hivyo.
Yaani kwanza mimi kugombea mwanaume marufuku katika maisha yangu. Mimi kugombania bwana marufuku toka usichana wangu mpaka huu utu uzima wangu, sijawahi kugombania mwanaume. Sijawahi kugombania mwanaume, hata kutupiana maneno na mtu sijawahi. Nashangaa imekuja kutokea kipindi cha ndoa mume wangu mwenyewe, lakini naambiwa namgombania. Mgomba wangu mwenyewe. Ndizi imechipua yangu mwenyewe. Naanza kugombania na mtu. Na nilipoona kwamba kuna ugombanizi, ndio maana nikakaa pembeni. Hatimaye waliojitahidi kula ndizi zimewashinda. Ndizi ninazo, nataka nikupe. Ninaigawa ndizi yangu, wala sio ni shaka kumpa mwenzangu. Tena bila shaka, bila ya wasiwasi sina. Kwa maana hata huyo aliyekuwepo sikuwahi hata siku moja kuonana naye, labda kuchambana naye, labda kutukana naye. Ni watu wa mitandaoni tu mnatengeneza hivyo vitu. Lakini wasiokuwa na akili na wenyewe wakawa wanabeba hivyo vitu kuviweka kichwani na akilini na mioyoni. Hatimaye ikawaingia, wakawa wanaona raha, wakawa wanaona sifa. Na mimi nilipogundua nikawakalia kimya. Kiko wapi? Kilichokuja kutokea wanajua wao na Mungu wao. Inshallah pindi mwaka hakuna lilokosa mwanzo na mwisho wake. Mizali kama saizi wanalificha, watakuja watalisema tu. Na itakapokuja kusemekana, itakapokuja kujulikana chanzo na sababu ni nini, si wote mtajuta mliokuwa mkinizihaki kwa maneno makali. Wote mtajuta. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe uhai mrefu. Kama mimi ndo ningelikuwa nimelifanya kosa ama ninahusika, basi pia mngejua, mngesikia, kwa maana waliokuwepo wengine midomo yao iko wazi.
So kama ambavyo tumetoka kumsikia huyu akaja akasema pia makubwa tena haya mmeyasikia, lakini maneno anayoyasema kuwa hajawahi kugombania mwanaume, kasa kwamba huyu bipolar kweli, yani mume unaye mwenzio ashaachwa bado wasema kwamba bado wamsema, si ukae utulia na mume wako kila saa mitandaoni, why? So hapa anaona kama QueenDarleen kitu ambacho anakifanya kila saa kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii sio poa. Kama ni mume kashaachiwa, so why akaye anazunguka zunguka kuzungumza kwenye mitandao? Yakaja akasema ukisikia afya ya akili ndo hii. Yakaja akasema wagombania na mwanaume huku unaroga vibaya. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba QueenDarleen aache kudanganya umma. Mwanaume anamgombania sana tu huku akiwa anaroga vibaya. Ndio maana watu wanasema pia QueenDarleen kumrudisha mwanaume wake kwa mara hii ya sasa hivi ni ametumia sana mitishamba. Unaona bwana, watu wanaamini hivyo. Yakaja akasema he jamani, huyu Mswahili vipi tena? Kwa sababu kwamba kachizika huyo mume wa mtu anamtia wazimu, mume wa mwenzio umemtoa wewe, ulikuwa hutaki kumfanyia vile mwenzio, kwani dini imeongea sheria ya wanne. Anasema hatukatai, lakini mnapoingia mna vishindo mno, hatuna amani na mume, shiriki juu. Anasema kwamba muhakikishe mnatutoa, lakini ujue Mungu hataki hivyo, ingia upate stara, alafu unasema hujawahi kugombania mwanaume, mume wako mwenyewe mtihani. Haya, mume wako ushaachiwa, si utulie basi, mdomo mrefu wa nini? Kaa namba 4 uturingie kama kweli umefanyiwa sahihi, lakini mdomo mrefu na unasema kama uloonewa eti mume wangu. Du, akaweka emoji ya kucheka. Alichokiandika kiukweli sijakielewa, nimekisoma kama kilivyoandikwa. Huyu akaja akasema kwamba tusamehe sisi jamani, tuko kanisani kwa mchungaji anayeview status za Yesu. Yakaja akasema kwamba ila huyu naye sasa jamani, kemea mapepo. Yakaja akasema lakini hii wakati hata hayo maneno nayo kwamba leo hii wakati hata hayo maneno nayo hapo ya kugombania mwanaume na uchawi juu. Alichokiandika jamani anakijua mwenyewe. Huyu akaja akasema ndoa za uzeni ni mbaya sana, sema kwamba usipoangalia unachizika. Na atachizika kweli huyu dada yenu, anasema maana akashikwa pabaya. Yakaja akasema safi sana queen wangu. Yakaja akasema kwamba dada wa Manyema, hatugombei mume QueenDarleen dada, unajua mpaka unajua tena. Yakaja akasema pia kwamba njoo mchukue dada yako huyu QueenDarleen, anahangaika kwelikweli na keria yake, kwamba ana badala ahangaikie keria yake kutwa kucha kugombania bwana. Sasa kwamba mwanaume mwenyewe uswahili ni mwingi sana. Yakaja akasema ukorofi huo QueenDarleen, kwa sababu kwamba kwa hiyo unatuchamba ama. Yakaja akasema huyu ni bipolar jamani, kwa sababu kwamba na hayo sio ya kusema, naomba Mungu kwamba naomba Mungu kuwe na umeme wa kutosha. Okay. Yakaja akasema pia kwamba mtu ukichelewa kuolewa unaanza kuchanganyikiwa. Ngoja tumpigie simu mganga wake Diva. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.